Tulikuja hapa kwa sababu ya shule hii ya msingi ambaye marehemu, kawaida nawaambia kwa Kiswahili muongezee maneno ya huku bara, kwa sababu huko bara tuko na maneno mengi. Marehemu hakuniomba. Ukisema aliniomba unakuwa umekosea. Hakuniagiza. Not kuagiza, kuamrisha. Hakuniamrisha. Kwa lugha za huku tungesema akangambira. Sijui hiyo mnasemaje kwa Kiswahili? Aliniambia, but it's not the same. Kinapunguza. Wakati nilikuja hapa, marehemu alipendekeza kwamba tujenge shule hapa, tutumie jina la Museveni, ukujeta, to call it. Now, sijui kwa nini aliniambia hivyo, lakini kuniambia, aliniambia vile vile jina la kijiji hiki. Kumbe kijiji wanakiita Nyabirezi. Wakati nilisikia hilo neno nilisikia ajabu. Labda niliongee juu ya hilo swala kwanza kabla sijaongea kwenye shule. Hilo neno Nyabirezi ni neno la zamani sana la lugha za hapa. Ukisema Ebirezi unapandisha sauti, inamaanisha ng'ombe yenye a patch, white patch kwenye usoni. That's ekirezi. Ekirezi. So you can imagine, that's my language, Runyankore. Huku wanasema lugha ile ile. Tena si lugha ya mtaani hivi. Ni lugha deep, deep. Mtu ambaye hajui deep language hawezi kukijua. So, but if you say Ebirezi, Ebirezi now, if you don't say Ebirezi, say Ebirezi. Hiyo inamaanisha convulsions za watoto, convulsions, watoto, wakati watoto wanapata homa, malaria, they get convulsions. I don't know what they call convulsions in Swahili. So, I don't know. Wazee wale watuambie neno ni lipi? Ekirezi au ebirezi? Hii nimeachia wazee. But I suspect, kwa sababu unaona hapa kuna maji, kuna nini, inawezekana kulikuwa mosquitoes zamani, na labda watoto walikuwa wanapata malaria, na labda so, lakini wacha tuachie wazee watuelezee, is it ebirezi or ebirezi flat? Lakini ukiacha, you can imagine now, from here to Mbarara, it must be like 400 miles or something like that, 300 or so. Lakini watu wanasema lugha moja.
Tena sio hilo neno peke yake. Juzi Her Excellency nilifurahi kwenye speech yake alizungumzia Ntungamo. Ntungamo, nilikuwa nimewahi kupita huko Ntungamo sehemu za Haramurro or something like that. Wilaya ambayo nimezaliwa mimi kule Uganda ni Ntungamo. Kwa sababu wanajiita Ntungamo kwa sababu okutungama, kupanda, kupanda kwa lugha za huku ndio kutungama, as opposed to okushuma, to go down. Then kule Karagwe unakuta sehemu wanaita Murushaka. Aha. Ukienda Rwanda unakuta Gisaka, kuna wilaya au province. Ukienda Zambia, Lusaka. Vyote vinamaanisha kitu kimoja. Mahali kuna poli, mahali kuna poli. Ekisaka, Ekisaka, Ekisaka. Ekisaka, Ekisaka, the same. Bugando. Ukienda Mwanza unakuta Bugando. I heard of Bugando or something, Bugando Hospital or something. Bugando is a plant of, the scientific name is called Acacia hohai. The one with the miba and with yellow flowers. That's Obugando now. Chato. Nilimuuliza marehemu Chato inamaanisha nini? Akasema mtu mwingine aliniambia kwamba Chato is a snake, a big snake. But I said, Your Excellency, kwa lugha za huku, obwato. Obwato means the canoe or the boat. So a chato means a big boat. A big boat. So wazee nimewapatia kazi watuambie Chato ni chato gani? Busisi, wakati tulikuwa tunapigana na Idi Amin, nilikuwa navukia pale, kuna sehemu moja wanaita Busisi. Niliuliza watu ambao nilikuwa nafanya nao, nilikuwa nafanya na Apson. Apson alikuwa wakati huo alikuwa kwa National Service. Ni mtu wa Mbeya. Nikamuuliza Apson, Busisi nini? Yeye hakujua. I don't know, I don't know. I said, no, no, no. I said, Busisi means the black small ants. The black small ants. That's the Busisi. So, you go, the other time I was with His Excellency Kikwete, we were coming from Butiama, coming to Mwanza, and we stopped with some, where there were some Sukumas, they were with some guards. Guards. Then I asked them, I said, what do you call that guard? And Msukuma said, Kisabo. Kisabo. Yeah. Wale watu wa Mbeya, Wanyakyusa, nilikuwa nafundisha pale Moshi kwa miaka miwili. Nilikuwa na walimu wa kutoka Mbeya. Wakisalimia wanasema ogonile. Sasa nikauliza kugona ni nini? Kwa lugha yao kugona inamaanisha kulala kwa lugha ya Wanyakyusa. Lakini kwa lugha ya Wanyankole kugona means to snore, kufuruta. Ndio kugona. Sasa nilisikia huyu mheshimiwa mkuu wa mkoa Nisikia jina lake Kainamure, Kainamure, Senyamule. Oh, that's a bit different. I thought it was Kainamure. Okuinamura is to bring up. Sasa hii yote nataja kwa sababu Mungu amewekea Mwafrika misingi mikubwa ya kuweza kujenga ustawi wa jamii. Kukuta watu hawa wote, wakati mzungu Stanley alipita hapa kutoka kwenye msitu wa Kongo kufika Bwanga. Bwanga niliomba marehemu safari moja aniruhusu nifike Bwanga, na naomba Her Excellency sio leo, lakini mwingine aniruhusu nifike Bwanga, kwa sababu Bwanga mzungu Stanley, Henry Morton Stanley mwaka 1889, 1888 alipita hapa na aliandika akasema, kutoka kwenye msitu wa Kongo Bunia mpaka Bwanga walikuwa wanatumia watafsiri, translators, watafsiri wa lugha ya Kihuma. Alisema Wahuma, alisema Bahima language. Of course it was not Bahima language just, it is the hizi lugha ambazo zina Kinyankore, Kihaya, Kizinza, lugha ya Karagwe, Nyambo, Bunyoro, Buganda, zote ni lugha zinasikilizana. Sasa yeye kwa sababu alikuwa hajui tofauti, yeye akaandika kutoka Kongo mpaka Bwanga tumekuwa tunatumia watafsiri wa lugha ya Kihuma, ya Wahuma. Bwanga tumelazimishwa kubadilisha kutumia watafsiri wa Kinyamwezi na Kisukuma. Ndivyo ameandika huyu mzungu. Tena achoangalia Kisukuma na Kinyamwezi nacho kinaingiliana na lugha hizi za huko. Wakati mmoja tulikuwa na askari kule kwetu, officer cadets. Kulikuwa officer cadet mmoja kutoka Tanzania, jina lake Busungu. Nikamuuliza, inamaanisha nini jina lako? Akasema inamaanisha hasira. Busungu. Just exactly what it means in Uganda. Kwa hiyo Mungu amewekea Mwafrika msingi mzuri wa ushirikiano. Ni watu wamoja, Wabantu, wa Nilotic, wa Cushitic, wote aidha ni watu wamoja au they have got linkages. So that's why therefore, and that's how I will answer the issue of the school later. That's why for us, we are followers of Mwalimu. Because Mwalimu is the one who really understood the importance of this linkage of the Africans and use it for our welfare. Kwenye siku za leo, kitu muhimu ni biashara. Kama tunatumia huyu undugu, we can have a very prosperous part of the world here.
Tena sisi tuko na bahati zaidi kwa sababu wache hizi lugha zetu za zamani kama hizo tunazosema, lakini our ancestors developed the dialect of Swahili. Hiyo ni lugha ambayo haina mwenyewe, sio Runyankore, sio Ruhaya, sio Kisukuma, sio Kiganda, ni lugha neutral dialect which developed at the coast kwa kusanya maneno ya Kibantu na maneno mengine wakaweka lugha nyingine. So we have got the old and also the new. The old dialects now, and now the Bantu dialect, the Kiswahili, which is a neutral Bantu dialect, which we can teach everybody without anybody thinking that wamesahau lugha yangu, wamesahau lugha yangu. Hayo mashindano ya lugha za zamani mwalimu alitambua yatamalizwa na kutumia Swahili, kwa sababu Swahili ni lugha ambayo haina mwenyewe. Ukiuliza Mzaramo iko na lugha yake, na wale wote wa pwani wako na lugha zao. So Swahili is a neutral dialect. That's why it is very, very, very important. Kwa hiyo tukiwa na hiyo bahati tuitumie. Na leo mimi niko hapa kwa historia hiyo. Sasa kujibu ile swali la why did marehemu Magufuli not ask akangambira, I don't know how you translate it, that you build a school here. I suspect, sikumuuliza, but I suspect nilikuwa nimejenga mashule mengine mawili kwa ombi langu. Hapo mimi ndio niliomba. Mwaka 1969 tulikuwa Kaboya kambi ya jeshi kule nani West Lake area, tukiwa tuna sherehe miaka 20 baada ya vita vya Idi Amin. Kwa vita vya Idi Amin 1979, this was now 1999. Kwa hiyo miaka 20 ilikuwa imepita, na marehemu Mkapa akanialika kuja kwa sababu na mimi nilikuwa kwenye vita hivyo. Wakati tulimaliza sherehe, nilimuomba marehemu Mkapa aniruhusu niende kwenye nyumba yangu mahali nilikuwa na tayarisha askari wangu wa msituni pale Muhutwe hapo kuna kimji hacho wanakiita Muhutwe. Hii nyumba ilikuwa ya marehemu Zakaria Masudi. Wakati huo mjane wake alikuwa hai, bado hai, nikawakuta pale wote. Nikakuta watu wote wamejaa, watu wa Muhutwe. Sasa nikamuomba marehemu Mkapa, Your Excellency, niruhusu nijengee hao watu kitu cha kumbukumbu. Akaniruhusu nikajenga hapo shule ya Muhutwe pale. Hii ni kwa ombi langu sasa. Nikamuomba tena kule mpakani karibu na mto Kagera, kulikuwa kashule kabaya sana ambaye mahali tulikuwa na kambi yetu. Nilifika kwenye shule hilo tarehe 23 mwezi wa Desemba mwaka 78 kwenye frontline na Idi Amin. Tukaingia kwenye kashule hako, kulikuwa just Kanyumba ka majani, na I think there were two classrooms or something like that. So this time, when I came to Kabwoya, I asked His Excellency Mkapa, please allow me also construct Nyamiyaga shule ya msingi. Sasa hapa Muhutwe wanaita jina lingine Naigamba or something like that, then kule Nyamiyaga. Nadhani kwa sababu marehemu alikuwa amesikia hiyo, ndio sababu he knew I had an interest. I think that's why he told me here. Na kuniambia kujenga shule sio kusema kwamba Tanzania ilikuwa haina pesa za kujenga shule hii. Not at all. Lakini ni undugu. Kule niliomba kwa sababu ya undugu. Mimi ndio niliomba. Excellency, niruhusu nijenge. Nilikuwa na hao watu, tulikuwa pamoja. Niko na uwezo kiasi sasa, siweza kushindwa kuweka kumbukumbu. You say kumbukumbu? Yes, kumbukumbu. So kwa hiyo na hapa ni mambo mawili, kumbukumbu na urafiki, ndio maneno mawili. Sasa natoa ombi lingine, Mheshimiwa Rais. Hii ndiyo mara ya kwanza duniani kupata kitu chochote, kituo au institution. What do you call institution in Swahili? Taasisi. Hii ndiyo mara ya kwanza duniani kuwa na kituo au taasisi wanaita Yoweri Museveni. Haijakuwepo. Na haikuwepo kwa sababu kule Uganda nilipinga kabisa kuita vitu vya watu jina langu Museveni. Please. Sitaki jina langu kuwa kwenye vitu vya watu. Mimi niko na ng'ombe zangu, niko na watoto wangu hapa, nawasaidia kumaliza shida zenu, nitarudi kwenye ng'ombe zangu. So I don't want you to call anything of yours jina langu. I don't want. So that's why there is nothing called Museveni anywhere in the world other than my wife and some of my children who agree to use my name. Some of them refuse. Lakini kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania wameamua, siwezi kupinga, siwezi lakini natoa ombi moja. Nilikuwa napigana na TPDF, tulikuwa pamoja kwenye mapigano na TPDF. Yale mashule mawili yale ya kule, naomba rais, hayo mashule mawili ya Nyamiyaga na Muhutwe, viongozi wa jeshi watafute battles ambazo mapambano ambazo TPDF ilipigana ndani ya Uganda, watoe neno la ile eneo, waseme hii shule sasa ni shule fulani kwa jina lile. Hii ndio ombi langu. They can go in the records, know which battles. I know some like Rukaya, 201, 201, 207, 208 na nyingine, but then you name those schools. Majina ya Uganda mahali TPDF ilipigania ikashinda. Iwe kumbukumbu hiyo. So that I balance this Museveni thing with TPDF. Mwisho, Mmoja amezungumzia juu ya bomba la mafuta, nadhani mkuu wa mkoa, bomba la mafuta litapita hapa. Juzi tulikuwa Dar es Salaam tunazungumzia kitu wanaita kwa Kiingereza local content. Maana yake wananchi wa Uganda, wananchi wa Tanzania watafaidika vipi kwa mradi huu? Wengine watapata kazi, ajira, lakini how about supplies, chakula nini? So I discussed with Her Excellency the President Samia, and we said, how about agriculture? Why don't we, because in Uganda, sijui hapa nyinyi mnaweza kuwa mko na bahati, lakini Uganda mimi nilipata shida ya watu kulala. Wanalala, wako na ardhi, wako na kila kitu, lakini hawajui kuvitumia. Mradi wanafanyia tumbo peke yake. Okora enda yonka, ndio tunasema kwa lugha za kule kwetu. Okorera enda yonka, kutumikia tumbo peke yake. Sasa a big war mpaka mwaka 2013 manyumba ya Uganda 68% walikuwa wanafanyia tumbo peke yake. Tena hao watu wa Ministry of Finance wanawasema ni subsistence farmers, ni watu wa kutumia tu, wa kufanyia tumbo peke yake. Lakini unafanyia tumbo mheshimiwa, huna mahitaji mengine ambayo sio ya tumbo. Nani atakujengea nyumba nzuri? Nani atakununulia nguo? Nani atakununulia mahali pa kulala pazuri? The government cannot provide those for you. The government can provide free education, kisomo cha bure, but I cannot go in somebody's house and buy bed sheets for him and kumjengea nyumba. So if you only work for the stomach, then what will happen to your other needs, mahitaji yako yale mengine? Tena na wewe mchango wako kwa nchi ni upi? So therefore we had a big war there of converting watu wa kufanyia tumbo peke yake, to make them work for the tumbo but also for the mfuko. Fanyia tumbo na mfuko. So I don't know the details here. Of course, we have got very good experience, but we shall continue to discuss some of those areas like Nyamiyaga, where I was, the way I built the school, I could see that time wakati wa vita, walikuwa watu wa kufanyia tumbo peke yake. Wale majirani yangu wa Nyamiyaga, wale ile mahali nilijenga shule baadaye. This was 1978, 79. I don't know whether they have changed now. So what we normally do in Uganda, we go parish by parish. I don't know what we call parish here. For us, we call it Omuruka. Omuruka is a parish. And we ask, how many homesteads are here? Oh, normally it's like 1,200. There are very many people in that parish, many homes. Then you find there's one parish where there were 2,500 homesteads. Homesteads. Amaka. Amaka, how do you say it in Swahili? Amaka. Not houses, but huh? Kaya. Okay. 2,500. Kwenye hao mtu mmoja peke yake Ndiye alikuwa anafuga nguruwe, na tena alikuwa na nguruwe 7. Wengine wote homesteads wanafanyia tumbo peke yake. So the country cannot move like that. So therefore, I don't know the situation here. Now that this mradi or these people will come with money, hawatakuwa na chakula, watakuwa wananunua kwetu. But if we don't produce, then they will be importing from now, I don't know where. Sasa hii itakuwa hasara kubwa. So finally, Your Excellency, your proposal of a sister school in Uganda, we shall organize a sister school for this one here. We shall organize it. Asante sana watu wa Chato. How do they thank in Sukuma? Wabeja. And how do you greet? Wadira. Oh, that's Luganda. That's Luganda now. Wadira. Kuda. Kuda in Luganda means to come back. Wadira. That means you came back from the night. We thought you had died, but you have come back now. And they had told me the Wanyamwezi that they greet Wangaruka. That's now my dialect. To come back. Wagaruka. Wagaruka. To come back. So, Mwabeja.